Elezea kifupi tu kuhusiana na kikao ambacho tulikuwa tumekifanya leo na Wasafi ambao ni kwa upande wa mziki. Kulikuwa na hili la kuhusiana na masuala ya kimikataba. Anasema baraza, kusema kweli tumepokea nani hii Wasafi, tulikuwa nao hapa, tumekaa, tumezungumza nao. Moja, ile dhana tu watu wanaozani kwamba kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Wasafi na Rich Mavoko. Si hivyo kama watu wengine wanavyoukuza. Alafu wengine wanazungumza sijui baraza sijui ni mahakama, kwamba imeamua kesi moja. Baraza sio mahakama, lakini kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ina jukumu la kutoa ushauri, lakini la kukutana na wadau wake pale kunapokuwa labda kuna sintofahamu ndani ya wao wenyewe. Baraza tunawasikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kimsingi ndicho tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna gani upande wa kina Rich Mavoko na Wasafi walivyokuwa wanafanya kazi. Kimsingi kwamba walikuwa wanafanya kazi, lakini nipende kuwa wazi kabisa kwamba Rich Mavoko alileta malalamiko yake ya kimkataba na baraza kwa jukumu lake limeupokea ule mkataba, inaupeleka kwenye kamati ambayo kimsingi imeundwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hicho tu ndicho tulichokuwa tunazungumza na wadau wa baraza kwa upande wa Wasafi. Baada ya kukaa na Rich Mavoko, ambapo baada ya kuleta hoja zake na tukausikiliza Rich Mavoko na tukakaa leo na upande wa Wasafi. Kimsingi tutakuwa na kikao kingine cha pamoja kati ya upande wa Rich Mavoko na upande wa Wasafi. Sasa atakayojadiliwa kwenye kikao hicho itajitokeza kwenye kikao cha. Lakini lengo la baraza nimezungumza hapa na kwamba Wasafi hawana mgogoro wowote na Rich Mavoko. Na Rich Mavoko hapa anasema kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo anaona kwamba yakaa. Kwa hiyo lengo la baraza ni kukutanisha pande hizi mbili, kwa sababu wakati mwingine anasema ni watu wengine tu wanaweza kawa nje ndio wana create hiyo hali, kumbe sivyo. Kwa hiyo tutakuwa na kikao ambacho tutakuwa kati ya baraza, tutakuwa na upande wa Mavoko, alafu tutakuwa na upande wa Wasafi ili tuweze kujadili kwa pamoja.
Yo, it's your boy Aslay hapa from TMK Dar es Salaam, au sio Tanzania. Eh bwana, niko na DJ Hazuu, au sio bana? Tu ndo kila kitu, au sio bana, kila everything DJ Hazuu, usibanduke hapo, nawapenda sana mashabiki zangu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.